Hizi siasa za Kenya guys, sijui ni nini mbaya na hizi siasa. Unaona wana Kenya, sijui mbona wanga mnabebwa ujinga na wanasiasa. Just imagine wakaazi wa Busia, ladies and gentlemen, on Tuesday tarehe 17 William Ruto alikuwa Busia, lakini inasemekana wakaazi wa Busia ni watu wa one term, lakini wacha nikuambie zile pesa zenye zilikuwa zimemwagwa huko Busia na magunia zilikuwa pesa nyingi sana. Wakahazi wa Busia waliamushwa asubuhi na mapema, ladies and gentlemen, wakapelekwa kwa kiwanja ya shule, pesa zikawa zinapeanwa na laini. Unaona, imagine, wacha nikuambie watu wenye wanajua Ruto ni one term waliamua kusema Ruto two term, na mkutano ikakuwa vizuri, Ruto akazuru Busia vizuri. Guys, wacha nikuambie, na hakukukuwa na shida yoyote. Lakini guys, wakati mkutano wa Ruto iliisha, gavana wa Busia kwa jina Paul Otuoma aliamua kukimbia mbele, akaenda mahali ndege ya William Ruto ilikuwa imepakiwa. Badala atembee na William Ruto kutoka mahali mkutano ilikuwa akielekea mahali ndege iko, William Ruto alitembea polepole akihutubia wananchi wa Busia bila gavana wao, jambo ambalo liliweza kukasirisha wanabusia sana. Wanabusia, wacha nikuambie, walikasirishwa na hicho kitendo sana, na wakaanza kuimba nyimbo za Ruto one term. Na kwa sababu gavana Paul Otuoma alikuwa already ashafika kwa ndege, gari zake zilibaki nyuma. Kwa hivyo bodyguard wake alipoona vijana wa bodaboda wana shout all over wakisema ya kwamba matako yako Otuoma, matako yako, matako yako Otuoma, matako. Yani alikasirika sana mpaka akaamua kutoa bunduki akashoot kwa hewa, ndio ili kudisperse wale vijana wenye wanaharibia mdosi wake jina wakati viongozi bado wako around. Wacha nikuambie, wakazi wa bodaboda waliweza kukasirika, walichukua mawe wakapiga hiyo gari na mawe, wakatoa mbio huyo bodyguard. Wacha nikuambie, gari ya huyo governor, ladies and gentlemen, iliweza kufanywa kichungi na wakazi wa Busia, wana bodaboda waliokuwa na hasira sana kuweza kuona jinsi ambavyo gavana wao aliwatoka, na ili hali huyo gavana afanyangi kazi.
Mimi nalalamika. Mimi naitwa Eric Makoha. Ninashutumu sana kile kitendo ambacho kimefanyikana. Bodyguard wa Otuoma anaitwa Malo. Ametoka huko na gari. Gari yenyewe ni K namba pale KCE 215D. Dereva wake ni Malo. Akataka kutugonga, tumekuwa na ukunyufu na ubuti, tukahepa. So tukaona kwamba mambo imeisha. Jamaa anasimamisha gari vile mkubwa ametoka ndani, anatoa rungu. Pini ya jembe akanipiga kwa kifua. Nikajishika. Mimi nikaona anataka kuharibu program za mheshimiwa president. Tena jamaa vile ametoka kuja direct kwangu akaanza kunipiga mangumi. Unaona hata ulimi ni inatoka damu. Hii yote inauma. Kwa hiyo mimi alafu mwishowe ananitolea pistol. Kikanishoot hiyo. Alikuwa nini napigwa Otuoma. Mimi nataka kusema kwamba nataka tafadhali county commander Busia justice ichukuliwe because huwezi askari anatakana angoje mimi maisha yangu anatolea bunduki mbele ya watu kwa msafara wa rais na sijamkosea. Mimi naomba Mr. Malo ajitokeze kwa police station aniambie mbele ya OCS, mbele ya CCIO, mbele ya county commander, mimi nimekosea, ni tumekuwa watu watatu. Hii mambo ya one time Otuoma ni kitu iko inaambwa kila mahali, lakini askari hawezi attempt kutoa pistol yako, kutoa bunduki kwa mkono, kutaka kupiga mtu mwenye innocent. Kwa hiyo I want justice.
Ukienda Busia kila mahali inakaa ni kama shamba. Barabara za Busia, ladies and gentlemen, Busia kila mahali ni vumbi na watu wako na governor. The same same governor mwenye na ambaye hata siku nyingi hazijaisha aliweza kupiga tena mwanaume teke, mwana bodaboda teke, kwa sababu ameenda kwa laini kuchukua mahindi ya kupanda. Gavana badala amuongeleshe kwa uzuri, amuexplainie vizuri ya kwamba hii laini ni ya wanawake, enda kwa laini ya wanaume, alimpiga teke ya tumbo, wacha nikuambie, na hasira mingi sana, jambo ambalo liliweza kufanya wanabodaboda kuungana na wakaamua kusue huyo gavana. So as we speak right now, Danstan Omari ameamua kukuwa lawyer wa huyo mwanabodaboda Kwa jina Yusuf Suleiman Hamisi. Yusuf Suleiman Hamisi ameamua kusue huyo gavana wa Busia na sue yenye na ambayo inagharimu shilingi milioni 100 damages. Sasa inafaa alipwe 100 million kwa kuweza kumpiga na kumuumiza. Sasa hii kesi iko mbele, wakazi wa Busia, wacha nikuambie, wanasema huyo gavana ni one term. Gavana mgani mwenye na ambaye hata atembeangi Busia, anaishi Nairobi, ofisi yake iko tu hapo hivyo, hakuna hata kitu, hata kwa geti yake, ukienda kwa geti yake, geti ya gavana inakaa ni kama shamba.
Now, what welcomes you to this funny gate are the potholes. Potholes ndio hizo hapo, my friend, ndio hizo. Wacha ni twist hii kitu kidogo, ni twist. Unaona? Unaona, my friends? Hapo, my friend. Okay? So this is the one that welcomes you to this garden. Okay? Na wacha nikuzungushie hapa, my friend. Unaona, this is just opposite to the county assembly. Iko just opposite kwa county assembly. Unaona hapo, my friend? So ukitoka tu kwa county assembly unaingia hapa. Unaona hii pothole hapa na rough road na inakuingiza hapa. Is a very funny thing.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi geti ya gavana inakaa kama zizi la kuchungia ng'ombe, my friend? Sasa hivi as we speak, ladies and gentlemen, wananchi wa Busia hawataki huyo gavana, na sasa hivi kama kuna mtu yoyote mwenye anasimama ugavana anaweza kuja Busia na aamue kutumia hiyo situation kama kitega uchumi, anaweza akatoa nayo huyo gavana vizuri sana, kwa sababu huyo gavana watu hawamtaki, wameshangaa kuona kumbe gavana mwenye walichagua ni munyama. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. Lakini hata kama wakazi wa Busia wanachukia huyo gavana wao, wanampiga na mawe, mimi nashangaa kwa nini waliamua kuaccompany William Ruto ama waka-attend hiyo rally ya William Ruto. William Ruto sio mtu mzuri, wanajua kabisa kabisa William Ruto anawanyanyasa, amefanya maisha imekuwa bei kali, lakini sijawahi jua ni kwa nini Wakenya, hata kama Mkenya anakuchukia alafu tu umuhonge, anasahau yale machungu yote amekuwa akipitia kwa sababu amepumbazwa na ile pesa kidogo yenye amehongwa. Unaona, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson ninaambia Wakenya, kama wewe unajua wewe ni mtu wa one term, make sure hata kama utapewa hizo pesa, enda nyumbani, wacha huyo mtu abaki pale akijiongelesha. Lakini wakati nyinyi mnahongwa alafu mnajaza rally, my friend, rally hata hakuna mahali pa kupita, ni vile watu ni wengi. Huyu mtu, my friend, hata kama mtampigia yule kiongozi mwenye anampinga Ruto, anaweza iba kura na aseme mulimpigia kwa sababu alikuwa na wafuasi wengi, lakini mkiabandon hizi rally za William Ruto, akiiba kura, wacha nikwambie, itakuwa ni vigumu. Lakini sasa nyinyi mnaamua tu kukula pesa, lakini wakati wa kura hamtampigia kura. What if William Ruto ataiba kura kama jinsi ambavyo aliibia Raila Odinga kura? Raila Odinga, wacha nikwambie, alishinda, lakini wakati huko Bomas walikuwa na announce result, walisema William Ruto alishinda, na ni ukweli. Ukiangalia wakati Ruto alikuwa kwa campaign, rally zake zilikuwa na maelfu ya watu. Sasa vile unaweza convince ya watu ya kwamba ati hao watu hawakupigia William Ruto kura, itakuwa ni ngumu, na hicho kitu tusipochunga kitajirudia. Ladies and gentlemen, tukiachana na mambo ya Busia, the same same day tarehe 17 on Tuesday, Rigathi Gachagua alikuwa Nakuru. Wakati alikuwa Nakuru, kuna wale wafuasi wenye walikuwa wamekuja kumsikiliza genuinely, lakini kwa hiyo group ama kwa hiyo multitude ya umati kulikuwa na baadhi ya watu wenye pia walikuwa wamehongwa na watu wa tutam waende wa disrupt hiyo rally ya Rigathi Gachagua. Sasa kuna huyu Mkikuyu jamaa mwenye aliamua kusema Ruto two term kwa mkutano ya one term. Wacha nikuambie, security wa Rigathi Gachagua alikasirika, alishika huyo jamaa, alimtandika. Sasa hivi as we speak, ladies and gentlemen, watu wamekasirika sana.
Si mlinipigia kura? Nikitetea nyinyi iko makosa?
Lakini sasa ile problem yenye iko hapa ni kwamba kama huyu mtu angepigwa na raia wenzake, Hakungekuwa na shida, lakini kwa sababu alipigwa na security wa Rigathi Gachagua, hii kitu imeleta shida. Sasa hivi propaganda inaenezwa nchini Kenya ya kwamba huyo mwenye kupigwa alipigwa na akauliwa, na kwa sababu aliuliwa, sasa hivi familia ya huyo mwenye kuuawa wana demand huyo security officer aweze kushikwa, afungwe kwa sababu alipiga wananchi na ambao ni supporters wa William Ruto, jambo ambalo ni vibaya sana, kwa sababu kila mtu ako na right yake ya kuchagua mwenye anataka. Lakini mimi nauliza, kama wewe unajua wewe ni mtu wa two term, unaenda kufanya nini kwa mkutano ya one term? Hiyo kama sio kuprovoke wenzako. Wewe kama unajua wewe ni mtu wa Ruto, wacha watu wa Ruto wakae nyumbani. Ile siku yenye Ruto atakuja, wewe mtu wa Ruto, enda ambia Ruto two term ukishout all over. Lakini ukienda kuchokoza Rigathi Gachagua na mkutano yake, na unajua kabisa kabisa Rigathi Gachagua alifutwa kazi na madharau, na wewe ni Mkikuyu, umeamua kuenda against Wakikuyu wenzako. Sasa hii hakuna Mkikuyu anataka kuona mtu kwa jina ati William Ruto. Wakikuyu wote wako against William Ruto. Kwa hivyo unapoona mtu yoyote sasa hivi anasema Ruto two term, jua ya kwamba huyo ni mtu amelipwa. Na ni kubaya, ni kubaya. Ladies and gentlemen, sasa hivi nchini Kenya hatuna opposition leader. Rigathi Gachagua anasema ya kwamba yeye ni opposition leader, lakini ndio ili ukuwe opposition leader ni lazima Rigathi Gachagua aitishe mkutano Nairobi CBD, mkutano yenye ita disrupt amani, mkutano yenye itasababisha watu wapigwe, watu waibiwe, biashara za watu zikuwe vandalized. Wacha nikuambie, asababishe serikali ya Kenya maduka zifungwe, maofisi zikose kufanya kazi, asababishe uchumi wa Kenya urudi chini. Huyo mwenye atasababisha kitu kama hicho ndicho hiyo, huyo ndio sasa atakuwa sasa opposition leader. Lakini Rigathi Gachagua yeye anaendaga tu kwa rally. Hiyo ni kama kupigia mbuzi gitaa. Na nashindaga nikiwaambia, unaitisha mikutano kwa makanisa, unaitisha mikutano sijui wapi, hiyo haiwezi ikafanya serikali ikutambue. Lazima uitishe mkutano Nairobi, watu wajae, wakishamaliza hiyo mkutano waende wakiharibu vitu za watu, kama vile watu wa ODM walikuwa wanafanya. Mpaka wakati Raila anaongea dunia mzima inamsikiliza, akisema tunataka government ifanye hivi, ilikuwa inasikiza. Lakini since Raila Odinga akufe, hakuna mtu sasa hivi anaweza kuja kuniambia kwamba yeye amefiti kukuwa opposition leader, kwa sababu my friend, opposition leader ni vitendo wala sio mdomo. Mdomo, wacha nikuambie, Ruto asikiangi mdomo. Ruto ni wale viongozi wenye na ambao hata akiambiwa two term, Ruto anatukanwa bwana. Ruto anapita kwa barabara anatukanwa, anaitwa majina, lakini Ruto asikii, anarudia tu the same thing yenye na ambayo anatukaniwa. Kama Ruto angekuwa president mwenye na ambaye ana reason vizuri, rally ilikuwa Naivasha wakati Ruto alikuwa anaingia akiwa kwa gari zake akisalimia wananchi, wananchi walikuwa wanaimba Ruto one term, Ruto one term, Ruto must go, Ruto must go. Ruto alipotoka pale, wacha nikuambie, unaweza dhani ya kwamba Ruto amechange, lakini Ruto hawezi change. Ruto ni kama akili yake haifanyangi kazi vizuri. Ruto mwenye na ambaye juzi aliambia wananchi ya kwamba wananchi wote wenye na ambao wako na watoto wa shule, watoto hawajajoin shule. Guys, sasa hivi watoto wanafunga shule. Saa hii term 1 inaisha. Na nikikwambia sasa hivi kuna watoto wengi sana maelfu wenye hawakujoin, mtasema nadanganya. Kuna watoto sasa hivi wameamua kukua mamaid kwa sababu wazazi wao hawange afford kuwapeleka high school. Na unajua siku hizi secondary inaanzia na junior. Unaona, siku hizi secondary ni mara mbili. Mtoto akishafika class 6 anafaa kuwa anaingia secondary ya high school ya junior. Asome pale kidogo tena aingie sasa kwa ile secondary yenyewe. Na hizi vitu zinahitaji pesa. Wazazi hawana pesa. President Ruto aliona kabisa kabisa wazazi wakilia. Akasema kabisa kabisa, mtu yoyote mwenye anapeleka mtoto kwa shule alafu afukuzwe, museme. Ruto aliongea na mdomo lakini hakutekeleza. Shule zilifukuza wale watoto na wakasema, Ruto nyinyi mnamjua nyinyi kweli. Ruto ni mtu wa mdomo tamu lakini hamaanishi chenye anasema.
Ruto walisema ya kwamba akichukua president masomo itakuwa bure. Alipoingia alitoa masomo ya bure. Kila kitu yenye President Ruto alisema wakati alikuwa anaomba kura, hakuna kitu ametekeleza. Hata hii BBC mnaona tukiwa nayo, alisema akikuwa president ataitoa. Hii ni kitu Matiang'i walianzisha wakiwa na Uhuru Kenyatta. Akasema akiingia ataitoa. Alisema akiingia uniform ya Kenya atachange ikuwe yellow. Mumeona wapi uniform ya yellow? Mumeona wapi uniform ya yellow? Linda Mama ilitolewa. Watoto wa maskini wenye walikuwa wanafaa walipiwe karo ya kujoin university. As we speak right now, ladies and gentlemen, mtoto wa maskini sasa hivi hawezi soma. Ukimaliza form 4 olewa ama uende ufanye kazi ya umaid Gulf. Lakini let me tell you, huyo president inashangaa sana kuona Wakenya wakati anawaita wanaenda kwa maelfu. Ndio maana unaonanga saa zingine anashinda kuongelelea hizi siasa, kwa sababu wacha nikuambie, Wakenya ni maduanzi. Wakenya sijawahi ona watu maduanzi kama Wakenya. Wewe unajua kabisa kabisa kwa nyumba yako hauna chakula. Unajua kabisa kabisa hata unapofanya kazi ile pesa unalipwa haiwezi kukusaidia. Alafu bado huyo president mwenye anasababisha maisha yako ikuwe ngumu, anapokuja kwenyu kuwadanganya, munaenda kwa sababu munapewa 1000. Hiyo 1000, wacha nikuambie ile madhara itakusababishia wewe. Wacha nikuambie, hautaamini. You won't even believe. Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi kama Jackson nimeweza kuja hapa ndio ili niongeleshe Wakenya, niwaambie president mwenye mlichagua, huyu president hayuko normal, huyu president ako na kasoro, huyu president ako na problem kwa akili. Kwa sababu niambie, mtu ako kwa pesa, lakini huyu mtu badala hanone anakonda tu usiku na mchana. Ni nini kinamsumbua huyu mtu? Juzi umeona huyu president akitukanana na Rigathi Gachagua, anasema vile Rigathi Gachagua alirape watoto wadogo. Mliona vile ambavyo president aliongea. President mzima anachamba Rigathi Gachagua akisema vile alirape mtoto, a whole president. Lakini kitu inanifurahisha ni kwamba Rigathi Gachagua ali respond na akasema yule mfanyakazi mwenye na ambaye alikuwa na yeye, mwenye Ruto alikuwa anasema ya kwamba alimpeanga mimba na alipogundua ako mjamzito akamuanga kwa sababu hakutaka kuharibiwa jina. Sasa hivi Rigathi Gachagua amejitokeza na kusema ya kwamba huyo mfanyakazi ni William Ruto ndiye alimpeanga mimba. Alimtembeleanga wakati ule alikuwa anataka campaign, akaona kasichana karembo sana kwa boma yake, kwa sababu huyo mfanyakazi alikuwa anafanyia Rigathi Gachagua kazi. Ruto akammezea mate, akamkulanga, akampea mimba, na baada ya kumpea mimba yeye ndio alimtumania akauawa. Hivyo ndio Rigathi akasema. Rigathi alisema na alisema ako na evidence, na wakitaka wampeleke kwa koti atatoa hiyo evidence. Sasa niwaulize, hawa ni viongozi wa gani hawa wenye mlichagua? Viongozi wa gani hawa? Kiongozi hawezi taka hata kuona matako ikipita mbele yake. What kind of politician are these? Viongozi wa gani hao wenye mlichagua? Kusema tu kweli, mtu mwenye amejawa ngono, kusema tu kweli, una expect aje kuongoze vizuri? So sasa hivi tunangojea kuona kama Ruto atashika Rigathi Gachagua amshtaki na defamation ya kumharibia jina ya kwamba yeye ndio aliua msichana. Sasa tunangojea, naye Rigathi Gachagua anasema ako na evidence. Sasa we are waiting to see. Rigathi Gachagua anasema try me and you will see. Okay, tukitoka hapo pia vile vile guys, ningependa pia kuguzia pia Ruto kuna kitu alisema. Aliweza kusema ya kwamba ati Kenya iko na pesa ambazo zimetengewa pensioning people, watu wenye wanafanyia serikali kazi wanapostaafu, kuna pesa yao ya pension yenye wanga wanalipwa retirement benefits, na pia wanalipwangwa kila mwezi pesa kidogo kidogo ya upkeep. Hizi pesa zinakuanga zimetengwa zikingoja mwenye anaretire na wale wenye na ambao pia walisha retire huwa wanapewa na pia wanasomesha watoto. Government huwa inasomesha watoto. Kama for example wewe ulikuwa unafanyia serikali kazi alafu ukakufa, watoto wako huwa wanasomeshwa bure na serikali. Na hizi ni vitu na ambazo zinakuanga zimepangwa na ni vitu zenye zinafanywa na kompyuta. Kuna zile pesa zinaenda kwa hiyo familia yenye ilipoteza mpendwa wao akiwa kazini, akiwa in the line of duty, na kuna zile pesa zinaendanga kwa shule. Hizi ni pesa wanga zinakatwa na kompyuta, zinatumwa kwa shule, sio ati ungoje ati mtoto afukuzwe. Hapana, huyu mtoto huwa anasomeshwa mpaka ile siku anafanya nini, kwa sababu zile pesa ziko pale.
Zimewekwa tu pale zinajikata zenyewe. Sasa William Ruto hajashiba na hizi pesa zenye ameiba. Sasa hivi anasema ya kwamba Kenya kuna 2.81 trillion pesa ambazo zimekaa tu kwa account ya pension. Hizi pesa kuliko zikae vile, hizo pesa zinaweza chukuliwa zitumike kwa mambo ya development na kusaidia watoto wa hawa wenye walistaafu. Jambo ambalo linashangaza. We Kenya, tangu lini ushawahi kuona pesa za development zikitoka na hiyo development ikishafanywa inasaidia Wakenya? Mkienda kwa kaunti zote guys, utapata kama Kakamega hospitali yenye ni kubwa kushinda hata Kenyatta Hospital ilitengenezwa na ikaisha, ilibaki tu finishing, kupakwa rangi na kumaliziwa hapo nje, kuwekwa tiles hapo nje na kuwekwa machine na hospitali ianze kuserve kaunti mzima. Lakini gavana mwenye aliingia aliwacha hiyo hospitali ni kuoza inaoza. Ati anasema ati yeye awezi akatumia miaka zake 5 kurenovate hiyo hospitali ama kuimalizia, alafu wakati atamaliza hiyo miaka 5 Wakenya watamuuliza ama wakazi wa Kakamega watamuuliza ni nini yako wewe umetufanyia? Sasa viongozi wa Kenya wako na hiyo mentality ya kwamba ni lazima aanzishe yake, na hiyo yake yenye anaanzisha pia si ati anamalizianga, anaiwachaka tena ikiwa namna hiyo. Badala president aseme ya kwamba atu release pesa, tunataka kwanza hiyo hospitali kwanza imalizike, ikishamalizika ianze kufanya kazi, ndio tena tutoe pesa zingine. As long as wewe governor unalipwa mshahara yako, unalipwa benefit zako na marupurupu zako, ni nini ingine yenye inakusumbua wewe governor na wewe MP? Lakini kwa sababu Wakenya wameamua kubebewa akili, watakubali Ruto aingie kwa hiyo pesa yenye na ambayo ni ya watu wa retirement. Na itafika mahali utaanza kusikia kwamba mtu ameretire pesa zake zimecheleweshwa. Utaanza kusikia kwamba oh, mtu aliretire siku hizi hata zile pesa zenye analipwangwa za pension ya kila mwezi, utaanza kusikia hao wazee, mtu amekata mwaka mzima hata hajaipata na ndururu, kwa sababu William Ruto alienda pale akabeba zile pesa akakula. Hizi pesa zenye William Ruto anaenda akigawa vijana na magunia kwa makanisa wapi nini, hizi pesa ndizo pesa na ambazo zinafaa kufanya maendeleo, lakini hajatosheka na hizo, anataka zingine more. Guys, tusipotoa huyu Ruto tutaumia. Tutaumia. Na mtu yoyote mwenye ana support William Ruto, wacha nikwambie, mimi huwa simu entertain. Mtu yoyote mwenye atakuja kuniambia ati Ruto ni mzuri anafanya kazi, hata hakuna haja ya kubishana na yeye. Huyo mtu hata kama una kuangana namba yake, mublock. Mublock. Kwa sababu huyo mtu hakuna siku na ambayo atawahi kukuongeza any benefit kwa maisha yako. Huyo ni mtu mwenye akili yake ni imeingiwa na kichaa kama president wake. Ni uchungu sana guys, ni uchungu. Sasa hivi Raila Odinga angekuwa uhai, angekuwa anapigania Wakenya, lakini sasa hivi nani atajitolea sasa hivi aende aanze kuleta watu Nairobi waandamane wavunjavunje vitu? Ni nani atakubali? Ni nani atakubali? Ni nani mwenye atariski kufinywa makende in the name of ati anatetea wananchi? Ni nani? Ni nani? Tunangojea bado, bado, bado. Si election ni next year, tunangoja bado, tusijaona. Mimi sasa hata ukiniuliza ni nani mwenye unaona ni kama ana fit kupigana na William Ruto, mimi ningeulizwa ningesema ya kwamba Sifuna ama Babu Owino. Na kwa sababu hawa viongozi wawili bado wajaingiza mguu vizuri, hao wengine wakina Matiang'i, wakina Rigathi Gachagua, my friend, hao tu ni kuenda tu kwa mikutano my friend na kuvuta tu umati, lakini ndio utoe William Ruto. Wacha nikuambie guys, sio tu umati, lazima my friend uprove ya kwamba kuna watu wanaweza wakakufa kwa ajili yako. Na juzi nimeweza kuona Sifuna alikuwa Kitengela, mtu akakufa. Niliona pia Sifuna alikuwa Kakamega, pia mtu akakufa. So inamaanisha ya kwamba Sifuna, ile spirit ya baba ya watu kujitolea kukufa kwa ajili yake, hiyo upako imeweza kulanda kwa shoulder yake. Kwa hivyo Sifuna, it's about time asilale. Hizi mambo za mikutano za Linda Mwananchi anafaa azifanye kila wiki. Aanze kwanza kutengeneza ground Lakini mambo ya kusema ya kwamba ati atakuwa analinda mwananchi kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, my friend, Kenya ni kubwa. By the time wakati wa election inafika, kuna watu hawatakuwa wamefikiwa na Sifuna. So wakati wa kupiga kura, kuna watu, wacha nikuambie, hawana redio, hawana TV. Hawa watu wanaamkanga tu asubuhi na wanaenda wapi? Na wanaenda kwa shamba. Hawajui kama kuna mtu kama Sifuna. Hawana hata ile information ya kwamba kuna mtu kama sisi ndio Sifuna. Guys, let me tell you, mimi wakati nilikuwanga mdogo, tulikuwa tunaishi Kibera. Baba yangu kila siku ya holiday tulikuwa tunaenda kwa holiday, kama ni Nyayo Stadium, kama ni Kasarani, tulikuwa tunaenda hizi sherehe. Lakini mimi sasa hivi ni mtu mzima, lakini hata watoto wangu sijawahi wapeleka holiday waende wakaone sherehe. Imagine, sijawahi wapeleka wajionee venye hizo ndege zina nini, waone tu venye hao askari na macho, sijawahi. So that's why nilikuwa nakuelezea, unaweza kuwa wewe uko katika hii karne yenye tuko, lakini kuna vitu zinakupita, na kama vitu kama hizi zinakupita wewe na wewe watoto wako watagrow, wataelewa nini kuhusu nchi yako? So this is the right time sasa hivi, kama wewe ni mzazi na unajua kabisa kabisa unaishi Nairobi, ni vizuri sometimes wakati holiday iko Kenya ama iko Uhuru Garden, iko Nyayo Stadium, iko Kasarani, ndio nilikuwa nasema ni vizuri saa zingine unaamka mapema na familia yako, wapeleke hata kwa hizi masherehe, waende wajionee, at least wakuwe na hiyo memory. Mimi sijawahi na nilikuwa nimelala tu hivi siku moja nikajiambia, na by the way, mbona sijaipeleka familia yangu place kama hii? Kwa hivyo this is the right time sasa hivi kuanza kujifunza na pia vile vile kuelimisha wale watu wamekuzingira, at least wakuwe na information ya what is happening around them, kwa sababu siku hizi hata watu waliacha kuwatch news kwa manyumba. Siku hizi watu wana watch video clips hizi shorts kwa ma TikTok na huku kwa ma Facebook na pia vile vile kwa Instagram, sijui wapi. I'm telling you, huko kwa Snapchat watu waliacha kuwatch news. Hata ukiambia mtu ya kwamba ati umeona chenye kimefanyika juzi mahali fulani, mtu anasema mimi hata kwangu sijawahi weka news, wiki sasa imeisha. Watu wanategemea tu zile tu video twenye tuna pop in tu pale hivyo kwa TikTok na Facebook. Usipoona, my friend, hata kuna wengine hata juzi kumekuwa na rally Kenya, wameshtukia rally ilikuja na ikaisha, hawajui kama hata Kenya kulikuwa na rally. This is the thing, ni kwa sababu news hatuoni, lakini kwa news, kama ungekuwa na watch news kabla news iishe, wakati naingia kwa sport, vitu kama hizi wanga zinasemwa, lakini watu waliacha kuwatch news miaka gani? So anyway, sijui maoni yako ni gani, ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimeweza kusema ya kwamba ebu nisikie maoni yenyu, kwa sababu mimi kama Jackson ni uchungu imeniuma na ni uchungu hata kwa mzazi, kwa sababu hao viongozi ni lazima tuweze kuwafanyia nini, tuwaweze kuwachunga na kumake sure kwamba wanatuchunga. Lakini bila hivyo, wacha nikuambie, tunaelekea mahali pabaya. Sijui maoni yako ni gani, ningependa nisikie maoni yako hapo kwa comment section. Hey, how vipi? So thank you so much. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.